Itakwisha. Nilipita hapa nadhani siku ile baada ya mvua zile kubwa, nilipita kuona kama mvua zimeingia, kwa sababu hapo kuna mkondo hapo na kuna mtaro hapo. Nadhani wale TARURA walisema wameahidi kwamba watautengeneza, na wakikumbushwa wakianza sasa hivi, maana kwenye jeshi sisi kuna kitu tunaita concurrent activity, kwamba wengine wanafanya hiki, wengine wanafanya hiki. Ikifika muda nyumba imekabidhiwa, sio sasa mwingine ndo anaanza kujenga mtaro. Mimi ni kama TARURA wangeanza sasa hivi kutengeneza huo mtaro ili wakimaliza, maana kama wanamaliza hawa Disemba, hapo hawajaanza kabisa. So wakigawana hivyo nadhani naamini kwamba ila bado nilipopita mimi kuja hapa, fortunately maji hayakuingia huko kwenye kiwanja hiki. Ila waliponiambia kwamba watamaliza Disemba, nikamwambia mimi sio fundi, lakini kazi hizi zote ingekuwa ni chumba kimoja sawa, lakini jengo lote hili, linyumba lote hili kwa miezi miwili iliyobakia kwamba Disemba watakabidhi, nikamwambia mimi siamini. Na nilichoambia, naambia of course sarcastically tu kwamba huko ninakokaa walionipangisha hawajanifukuza. Kwa hiyo naamini kwamba hawatanifukuza ifika Disemba. Kwa nikamwambia just take your time. Mimi naambia kwamba mimi nafikiria mwezi Machi mnaweza nyinyi mkamaliza kwa uhakika. Na Aprili mkisema mtanikabidhi naweza kuwa na imani, kwa sababu nishakuja kama nilivyosema, there was a time waliniahidi Kondoro tena mwenyewe kwamba angenikabidhi nyumba Disemba ile, nikamwambia haiwezekani. Nadhani hawamenibishia. Sasa amepita mwaka mzima. Kwa hiyo nadhani ziko changamoto za hapa na pale. Maadamu wameahidi kwamba sasa watafanya kazi usiku na mchana, itabidi tu waongeze labor force, kwa sababu niliokuja hapa sidhani kwamba kuna watu wa kutosha kufanya kazi usiku na mchana. Uongo bwana? Hapa kuna vijana wengi wadogo, lakini wanafunzi. Wanafunzi wa chuo gani? Cha ardhi na VETA, wanakuja tu na wao kuja ni field attachment, nao kuja kujifunza, lakini wala ukiwakuta hapa sio kwamba wamevalia kifundi, wanakuja kuona kinachoendelea. So lakini mimi naamini maadamu wameahidi usiku na mchana, wakiwezeshwa kupata mafundi wengi, wakaja kufanya hiyo kazi usiku na mchana, wata expedite the process. Ila hofu yangu kwa mimi, kwa sababu ni nyumba naoishi maisha yangu yote, wasiharakishe kufika Disemba, lakini ukishaingia Januari mnaanza kazi ya repair. Ndio maana nimeamini, maana nifika bwana. Let's look at the possibility of March kumaliza, April wakabidhi, lakini kama wanaweza kwa December, which is a miracle to me, basi sitaki kuambia kwamba hawataweza. Lakini Mheshimiwa Rais, nakushukuru for the support. Nyumba inaendelea kujengwa. Basi nashukuru sana. Na Ndumbaro anasema
Lakini speed ni very slow. Kwa hiyo na mimi natoa maagizo kwa TBA ambao ndio contractor washughulikie kweli wanavyotakiwa kufanya, kwa sababu kazi ya site wakitaka wafanye management nzuri ni kuweka subcontractors. Waweke ma subcontractors, kama ni wa umeme mmoja wanamweka, mwingine anafanya nini, mwingine anafanya nini, lakini at the same time ukuta uwe unajengwa pamoja na lile barabara la mita 800 la kujoin pale kuja mpaka hapa. Nataka hii kazi imalizike mapema. Hii kazi sio ya hisani, sio zawadi, ni kwa mujibu wa sheria. Nafikiri ile sheria tangu mwaka 99 sheria ndiyo ilizungumza hivyo. Tena yeye hakuwa rais wakati huo, na hii sheria ndiyo imekuwa reflected kwa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, imefanyika kwa mzee Mkapa, imefanyika pia kwa mzee Mwinyi. Leo tumemkabidhi nyumba yake. Kwa hiyo hii imalizike haraka. Hicho ndicho mimi nataka. Kama kuna problem ya pesa na nini, simzungumze, tuwape pesa, lakini nataka kazi imalizike haraka. Hii kazi sio ya majaribio, na hili TBA nataka niwaeleze ukweli. Kule ya mzee Mwinyi mliweka contractor JKT, ninyi mkawa maconsultant, kazi imemalizika. Hapa ninyi ni macontractor, kazi haiishi,
consultant.
Na ni maconsultant pia. Kwa hiyo wanajisimamia wao wenyewe. Kwa hiyo kama mmeshindwa, waleteni JKT waliokuwa wanafanya kazi kule kwa Mwinyi, wahamie hapa, ninyi muendelee kuwa maconsultant, ili zile fedha muwape wao badala ya kula vyote.
Kichwa unakula na mkia unakula na tumbo, wakati wengine wapo wanakiangalia tu hicho chakula. Kwa hiyo if you can't manage, wapeni JKT wafanye kazi ya ucontractor, ninyi msimamie kazi ya uconsultant. Lakini kama mnaweza kuwa ma contractor and consultant at the same time, fanyeni basi kazi imalizike. Mimi sasa nitakuwa nakuja, niruhusu mzee, siku nikiwa napita pita hivi barabarani, siku nyingine nitakuwa napita hapa.
Utatusaidia sana.
Nitakuwa napita hapa na tumeshakubaliana tarehe 30 Januari. Wala msitafute sababu kujenga ukuta huu. Mimi mngenipa mimi huu ukuta nikasimamia mwenyewe, wiki moja namaliza huu ukuta, sio uongo. Simamia hii project wewe. Umenielewa bana? Inawezekana watu nao hapa hawapangi plan. Site yoyote ni plan. Kwa mfano kama sasa hivi huku mlikuwa mnafanya kazi, mngekuwa fence tayari mmeshaanza kuijenga, mnaleta matofali, matofali yapo yanauzwa shilingi 1100. Kama mnafyatua wenyewe then it's even cheaper. Si mngekuwa mmeshaanza kuchimba ya msingi, mkaanza kujenga msingi, mnaanza kujenga ukuta, huku wengine wanafanya huku, mnakuwa na site nyingi, mnakuwa na wengine wengi, vibarua na wasaidizi mnawapanga kwenye sections. The plan is very poor. Kwa sababu haiwezekani nyumba tangu mwaka 2018 mpaka leo haijaisha. 2018, 19, 20 mpaka 21 anasubiri tu. Angekuwa hana pa kukaa, angekaa wapi? Singekuwa tumempeleka Chato kukaa huko.